Alhamdulillah wabihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allah bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Bismillahir rahmanir rahim. Tukiendelea na tafsiri ya suratu Al-Anbiya, leo tunaondokea aya nambari 25. Aya nambari 25. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wama arsalna min qablika, hatujawahi kupeleka mtume yoyote kabla yako Muhammad. Wama arsalna, hatujawahi kupeleka min qablika, kabla yako Muhammad, min rasuli, mtume yoyote yule, illa isipokuwa kila tuliyompeleka nuhi ilaihi, tunamfungulia wahai yeye, tukamwambia annahu, ya kwamba la ilaha, hakuna anayestahiki kuabudiwa kwa haki illa ana, ila mimi peke yangu, fa'budun, kwa hiyo niabuduni mimi. Hakuna mtume ambaye alikuja kulingania kuabudu Mungu mwingine zaidi ya huyu. Wama arsalna, hatujawahi kupeleka min qablika, kabla yako, min rasuli, mtume yoyote, illa nuhi, isipokuwa tunamfungulia wahai ilaihi, mtume huyo, tukamwambia annahu, ya kwamba la ilaha illa ana, hakuna apasai kuabudiwa kwa haki ila mimi, faabuduni, niabuduni. Kwa hiyo mitume wote katika hili wako sawa, wote wamekuja kulingania hiyo kalimati tauhidi ya kumwabudu Allah peke yake. Wama ba'athna qablaka, hatujapeleka kabla yako ayuha rasulu, ewe mtume, rasulan, hatujapeleka mtume yoyote, illa nuhi ilaihi, isipokuwa tunamfungulia wahai mtume huyo, tukamwambia annahu, ya kwamba la maabuda bihaqi, hakuna apaswaye kuabudiwa kwa haki illa ana, ila mimi, fa'buduni wahdi, niabuduni peke yangu, wala tushriku bi shay'a, wala msinishirikishe mimi na kitu chochote. Wama ba'athna min qablika, hatujapeleka kabla yako ayuha rasulu, ewe mtume, rasulan, hatujapeleka mtume yoyote, illa nuhi ilaihi, isipokuwa tunamfungulia wahai mtume huyo kwa kumtaka kumwambia annahu, ya kwamba la maabudu bihaqin, hakuna muabudiwa wa haki illa ana, ila mimi, faabuduni, niabuduni, wahdi, peke yangu, wala tushriku bi shay'a, wala msinishirikishe mimi na kitu chochote. Wakalu, lakini Makuraishi wakasema, ittakhadha arrahmanu walada, Allah amejifanyia mtoto, kwa maana malaika ni banatu rahmani. Wakasema subhanahu, ametakasika Allah na kufanya mtoto. Bal ibadun, bali malaika ni waja wa Allah, mukramuna, ambao wametukuzwa, sio watoto wake, ni waja wake waliotukuzwa. Wakalu, wakasema Makuraishi, ittakhadha arrahman walada, amejifanyia mwingi wa rehma mtoto, ana mtoto ambao ni malaika. Subhanahu, ametakasika Allah na hilo. Bal ibadun, lakini malaika ni waja wake ambao mukramuna, wametukuzwa, si watoto wake. Wakala almushrikuna, wakasema wale makafiri, ittakhadha Allahu almalaika, amefanya Allah malaika banati, kuwa ni mabinti zake. Tanazzaha subhanahu, ametakasika yule aliyetakasika. Watakaddasa, na ametakasika, amma yakulunahu, na yale wanayosemea, min alkadhibi, katika uongo. Balil malaika, lakini malaika ibadullah, ibadu lillahi, ni waja wa Allah, mukramuna minhu, ambao wametukuzwa kutoka kwa Allah, wa muqarrabuna ilayhi, na ni waja ambao wako karibu sana na Allah subhanahu wa ta'ala. Qala almushrikuna, Wakasema washirikina, kwa maana ya makafiri wa Maka Mukaraishi, ittakhadha Allahu almalaika, amewafanya Allah malaika banatu, ni watoto wake, ni mabinti zake. Tanazzaha subhanahu, ametakasika yule aliyetakasika, watakaddasa, na ametakasika, amma yaqulunahu, na yale wanayomsemea, min alkadhibi, katika mambo ya uongo. Balil malaika, bali malaika badala ya kuwa ni watoto wake, si watoto wake, lakini ni ibadu lillah, ni waja wa Allah, mukramuna minhu, ambao wametukuzwa kwake Allah, mukarrabuna ilaihi, na wapo karibu sana na Allah. La yasbiqunahu bilqawli, malaika hao hawawezi kutanguliza neno kabla Allah hajasema, hawana uwezo huo. La yasbiqunahu, hawawezi kumtangulia Allah bilqauli, kwa kusema lolote, bali kila kitu mpaka waambiwe ndio waseme. Wa hum biamrihi, na wao kwa amri zake Allah yaamaluna, wanazitekeleza na kuzifanyia kazi. La yasbiqunahu, hao malaika hawamtangulii Allah bilqauli, kwa kusema lolote, wao hawasemi mpaka waambiwe sema ndio wanasema. Wa hum biamrihi, na wao kwa amri zake Allah yaamaluna, wanazitekeleza na kuzifanyia kazi. La yuqaddimuna rabbahum, hawamtangulii mola wao biqaulin, kwa neno lolote. Fala yantiquna bihi, hawatamki kwa Allah hata yaamuruhu, mpaka Allah awaamrishe. Wa hum biamrihi, na wao kwa amri zake Allah yaamaluna, wanazifanyia kazi. Fala yukhalifuna lahu amra, hawendi kinyume na Allah kwa amri yoyote ile. Fala yukhalifuna, hawakhalifu lahu kwa Allah amra, amri yoyote, wanatekeleza amri vizuri, kama vile ulivyoambiwa la yasuna Allah ma amarahum wa yafaluna ma yumarun. La yatakaddamuna rabbahum, hawamtangulii mola wao biqauli, kwa kusema neno lolote. Fala yantiquna, hawazungumzi bihi, kwa Allah hata yaamuruhum, mpaka awaamrishe kusema ndio waseme. Wa hum biamrihi, na wao katika amri za Allah yaamaluna, wanazifanyia kazi. Fala yukhalifuna, hawaendi kinyume lahu kwa Allah amran, na amri yoyote. Ya'lamu ma baina aidihim, Allah anajua yaliyoko mbele yao hawa malaika na waja wote, kwa maana watakayokuja kuyafanya Allah anajua nini utakuja kufanya baada ya miaka 10 au baada ya mwaka au, anajua ma baina aidihim wama khalfahum, na yaliyopita nyuma yalokusha kupita miaka na karne, anajua wewe ulifanya hichi na hichi na hichi na hichi. Wala yashfauna, wala malaika hawatakuwa na uwezo wa kuombea yoyote, illa liman irtada, isipokuwa kwa yule aliyeridhiwa na Allah kuombewa. Wa hum, na wao malaika hao, min khashiyatihi, katika jambo la kumuogopa Allah, mushfikuna, wananyenyekea sana. Ya'lamu ma baina aidihim, Allah anajua yaliyoko mbele yao malaika, kwa maana yanayokuja mbele au yanayoko kwa waja mbele yao ambayo watakuja kuyafanya baada ya masiku kadhaa au miaka kadhaa, Allah anajua. Wama khalfahum, na yaliyopita nyuma yao kwa miaka mingi, Allah anajua, hasahau yeye. Wala yashfauna, na wala hawatakuwa na uwezo wa kumwombea yoyote, illa liman irtada, isipokuwa yule aliyeridhiwa na Allah kuombewa. Wahum, na wao malaika hao, min khashiyatihi, katika jambo la kumhofu na kumuogopa Allah, mushfikuna, wananyenyekea sana hilo jambo. Wa ya'lamu sabiqa a'malihim, Allah anajua yaliyopita katika matendo yao, walahikuha, na yale yaliyopo sasa wafanyayo. Wala yasaluna shafaa, wala hawataomba uombezi, illa biidhnihi, isipokuwa kwa ruhusa yake Allah. Tena liman irtada shafaata la, kwa yule ambaye Allah amemridhia kuombewa yeye. Wa hum min khawfihi, na wao katika hofu yao ya kumuogopa Allah subhanahu wa ta'ala, hadhirun, yani wananyenyekea sana na wanatahadhari kubwa. Fala yukhalifunahu, hawendi kinyume na Allah fi amrin, katika amri yoyote, wala nahyin, wala katazo lolote walilokatazwa. Ya'lamu Anajua Allah sabiku amalihim, yale yaliyotangulia katika matendo yao waliyofanya, walahikuha, na yale yaliyokuwa yapo sasa hivi wanaoyafanya karibuni. Wala yasaluna shafaa, na hawataombea uombezi, illa biidhnihi, isipokuwa kwa idhni ya Allah ruhusu. Tena liman irtada, kwa yule Allah ambaye amemridhia, ashafaata la, kuombewa yeye. Wa hum min khawfihi, na wao katika jambo la kumuogopa Allah subhanahu aliyetakasika, hadhirun, wanatahadhari sana. Fala yukhalifunahu, kwa sababu wanamuogopa, hawendi kinyume naye, fi amrin, kwenye amri yoyote, wala nahi, wala katazo lolote, kwamba kakataza wao wakafanya, hawafanyi hicho kitu. Waman yakul minhum, na lau ingetokea kusema miongoni mwao, hii ala sabili alfaradhi wanasema Waarabu, ni jambo ambalo halipo, lakini unachukulia, tuchukulie lipo, tuko pamoja eh? Lakini hichi hakuna kwamba labda malaika watasema hivi, lakini Allah anachukulia, anatuambia kwamba ala sabil farad, tujalie wa man yakul minhu, lau ingekuwa yupo ambaye anaweza akasema miongoni mwa malaika, inni ilahu, mimi ni muabudiwa, niabuduni mimi. Akatokea malaika angesema hivyo, haiwezekani hicho kitu, lakini tuchukulie ingetokea akasema hivyo, basi Allah anasema nini kingetokea? Min dunihi, kwamba angesema mimi ndio wa kuabudiwa kinyume na Allah, fadhalika najihi jahannama, tungemlipa moto wa jahannam, tungemtia motoni. Kadhalika najizi dhalimina, hivi hivi ndivyo tunavyowalipa madhalimu. Waman yakul minhum, na lau ingetokea kusema miongoni mwao, inni ilahun, mimi ni Mungu nafaa kuabudiwa, min dunihi, kinyume cha Allah, fadhalika, basi huyo mwenye kusema hivyo, najizihi jahannama, tungemlipa moto wa jahannam, kwa maana tungemtia katika moto. Kadhalika hivi hivi najizi dhalimina, ndivyo tunavyowalipa madhalimu. Na ingekuwa dhalimu huyo, lakini hicho kitu hakiwezi kutokea kwa malaika. Waman yakul minal malaika, na yoyote ambaye labda ingetokea akasema katika malaika, min babi liftiradhi, katika mlango wa kujalia kwamba tujalie lingekuwa hilo, inni maabudu min duni la, ingesema mimi ni wa kuabudiwa kinyume cha Allah, fa innana, basi hakika sisi, najizihi, tungemlipa ala qaulihi, kwa maneno yake hayo tungemlipa biadhabi jahannama, adhabu ya moto yaumal qiyama, siku ya Kiyama, tena khalidan fiha, engekaa milele motoni. Wa mithlu hadha aljazai, na malipo kama haya, najizi dhalimina, tunawalipa madhalimu, bilkufri, kwa sababu ya kukufuru kwao, wa shirki billahi, na kumshirikisha Allah. Waman yakul, na yoyote ambaye engesema, minal malaika, katika malaika, min babi iftiradhi, hii katika mlango wa kujalia, tujalie kwamba waseme inni maabudu min dunillah, mimi ni mwenye kuabudiwa, nafaa kuabudiwa kinyume cha Allah. Ingesema hivyo, fa innana najzihi, sisi tungemlipa ala qaulihi, kwa maneno yake hayo au kwa neno lake hilo, biadhabi jahannama, tungemlipa adhabu ya moto yaumal qiyama, siku ya Kiyama, khalidan fiha, akaye humo milele. Wa mithlu hadha aljazai, na mfano wa malipo kama haya, najizi dhalimina, tutawalipa wale madhalimu, bilkufuri, kwa sababu ya kufuru zao, wa shirki billahi, na kumshirikisha Allah. Awalam yara alladhina kafaru, hivi hawaoni wale waliokufuru, anna samawati wal arda, ya kwamba hizi mbingu na ardhi, kanata ratkan, zilikuwa zimekamatana. Yani mwanzo hakukuwa na kitu chaitwa ulimwengu. Kanata ratka, wanasema wenye wao mbingu na ardhi zilikuwa zimekamatana, manake hakukuwa na nyota, hakukuwa asili yake mwanzo hakukuwa na kitu. Hii dunia au ulimwengu wanasema ilikuwa kama ni kinukta kidogo Allah alipoumba, lakini kabla ya hapo hakukuwa na kitu. Alipoanza kuumba, anasema kwamba ilikuwa kama ni kinukta kidogo sana, Na kilikuwa kimekamatana, hakuna kitu mbalimbali kwamba kimeachana, hichi kiko huku, hichi kiko, yote imekamatana pamoja, ni mchanganyiko pamoja. Labda tupige mfano, sijui mtanisamee mfano nitakaopiga. Tupige mfano na ubwabwa wa mseto, tuko pamoja? Ndani yake kule kuna mchele, au sio? Pengine unachanganya na maharage, au kama ulichanganya na kunde, tupo zimechanganyika, ziko pahala pamoja. Kwa kilikuwa ni kinukta tu kidogo sana ambacho kimekaa pahala pamoja. Mnasema singularity wenyewe wazungu. Ni kitu kimoja kiduchu ambacho kimechanganyika kitu pahala pamoja, vitu vyote viko pamoja. Hawalijui hilo, lakini fafataknahuma, halafu Allah akavitenganisha, kila kimoja kikakaa pake, mbingu ikaruka ikakaa pake na ardhi ikaruka ikakaa pake. Lakini kabla ya hapo ilikuwa ni kitu kimoja kimetengenezwa kama kinukta fulani, vitu vyote vimechanganyika, hakuna kitu mbingu, hakuna mbingu, hakuna kitu ardhi, hakuna kitu nyota, hakuna, ilikuwa ni kama kinukta katengeneza Allah kaumba, kimechanganyika pamoja. Hapa Allah anajaribu kuonyesha uweza wake kwa hawa kwamba hawa wanamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Hawajui kwamba Allah hana mshirika na ana nguvu na ana uwezo wa ajabu kiasi ambacho hata huo ulimwengu na walimwengu hawakuwepo. Na huo ulimwengu ulivyoumbwa mwenyewe Allah, baada ya kutaka kuumba ulimwengu, basi aliumba kitu kikawa kitu kiko tu kimechanganyika pamoja. Wanasema wataalamu, Allah alipotaka sasa fafataknahuma, baada ya kuwa kitu kimoja, mbingu haipo wala ardhi haipo, kwa maana hakuna mvua, hakuna kuota kitu, sababu zimekamatana, imechanganyika kila kitu pahala pamoja. Fafataknahuma, sema Allah subhanahu wa ta'ala akazizungurusha kile kinukta kile, akakizungurusha kwa spidi kali sana, kwa mzunguruko wa spidi sana. Tuko pamoja eh? Basi kukapatikana hiyo fafataknahuma, fataki wanasema, kukatokezea mlipuko au mtanuko, ikatanuka mbingu ikaruka ikakaa kule, ardhi ikabakia hapa, kukapatikana kitu mavumbi, sijui wanasema wenyewe, na mambo ya mavumbi, gesi hizo sasa zikatengeneza mambo ya sayari sayari na vitu vingine. Mupo jamani? Haya nyewe mwajua zaidi kuliko mie, ni huko shuleni nilikimbia. Ni sayansi hiyo, sijui mnahitaji kwamba ardhi na mbingu vilikuwa kana taratka, fafataknahuma, tukavitenganisha. Sasa ikawa mbingu inanyesha mvua, ardhi inaotesha, kila kitu kikakaa pahala pahala pake. Lakini kabla ya hapo ilikuwa ni kitu kimoja. Kabla ya hapo ilikuwa hamna kitu, ilikuwa hakuna chochote, hakuna eneo, hakuna kitu gani, hakuna juu, hakuna hewa, hakuna anga, hakuna kitu, hakuna chochote. Alipoumba Allah akaumba kitu kimoja, baadaye akazungurusha kwa spidi ikaachana, kama vile puto unavyolichukua ukalitia nini, upepo, likatanuka. Basi na ulimwengu ukapata fataki, ukatanuka, ndio kila kitu kikaa nafasi yake. Hawalijui hilo. Awalam yara alladhina kafaru, hivi hawaoni wale waliokufuru, anna samawati wal arda, ya kwamba mbingu na ardhi kanata ratka, vilikuwa ni kitu kimoja, singularity mnasema wazungu wenyewe. Fafataknahuma, baada ya hapo sasa tukavitenganisha, kila kitu kikakaa pake. Wajaalna min almai, na pia tukajaalia kutokana na maji. Sasa maana zilipotengana zile, sasa mbingu ikawa inanyesha mvua na ardhi inafanyaje? Inaotesha. Wajaalna min almai, na tukaumba sisi kutokana na maji kila shay'in hai, kila kiumbe kilicho hai kimeumbwa kutokana na maji. Hawalijui hilo. Na hapo tena utarudi nayo maji Allah anayaumba vipi, yapatikanaje?
Tuko pamoja eh? Allah anaonyesha nguvu zake na uweza wake. Waja'alna minal ma'i, na tukajalia au tukaumba kutokana na maji, kulla shay'in hayy, kila kitu kilichokuwa hai basi kimeumbwa kupitia maji. Na ili kiendelee kuwa hai lazima kiwe katika maji, kiwe kinapata maji. Hakuna kitu kinaenda pasina maji. Ndiyo maana wanasema wataalamu, seli zote zilizokuwa hai basi ziko kwenye maji. Allah anasema viumbe vyote kaumba kutokana na nini? Na maji. Mimi na wewe tumeumbwa min ma'in mahin, si ndio? Na wengine wote wameumbwa kwa maji. Na ili tuishi lazima tupate maji. Kila kilichokuwa kina uhai basi lazima kinahitaji maji. Hata gari haiwezi kwenda kama haina maji. Waja'alna min alma'i kulla shay'in hayy, na tumeumba kutokana na maji kila kiumbe kilicho hai kimeumbwa kwa maji. Afala yu'minuna, kwa nini hawaamini hawa? Kumuamini Allah subhanahu wa ta'ala kwamba ana uwezo mkubwa sana na hana mshirika, yote hayo ayafanya pekee, hakuna msaidizi ambaye anamsaidia, ikabidi labda pengine wasaidizi nao wafike kuabudiwa. Awalam yara alladhina kafaru, hivi hawaoni wale waliokufuru, anna samawati wal arda, ya kwamba mbingu na ardhi kanata, huko nyuma zilikuwa ratka, zimekamatana, ni kitu kimoja kimekaa pamoja. Fafataknahuma, tukaviachanisha, katokezea mpasuko, mripuko, ile ikaruka ikakaa kule, kila kitu katanuka, kila kimoja kikakaa pahala mbali. Waja'alna min alma'i, na tukajalia kutokana na maji au tumeumba kutokana na maji, kulla shay'in hayy, kila kitu ambacho kina uhai basi kimeumbwa kupitia maji. Afala yu'minuna, hivi hawaamini bado? Awalam ya'lamu alladhina kafaru, hivi hawafahamu na kujua wale waliokuwa wamekufuru, billah, kumkufuru Allah, anna samawati, kwamba mbingu, wal ardh, na ardhi, kanata, vilikuwa viwili hivi, multasikataini, vimekamatana kama vile inavyokamatana nafaka, la firagha bainahuma, kulikuwa hakuna huu mwanya uliopo baina ya mbingu na ardhi, hakukuwepo huo. Fayanzilu minhu almatar, ili ikapata kushuka mvua, hakukuwa na mwanya huo, vimekamatana. Fafasalna bainahuma, tukavitenganisha baina yake. Waja'alna min alma'i nazil, na tukajalia kutokana na maji yanayoshuka minas samai, kutoka juu, ila al-ardhi, kuja ardhini, kulla shay'in, kila kitu, min hayawanin, kuanzia wanyama au nabatin au mimea, wanatokana na maji hayo. Afala ya'tabiruna bidhalika, hivi hawazingatii hilo? Wayuminuna billahi wahdahu, na ikafikia wakati wakamuamini Allah peke yake. Awalam ya'lamu alladhina kafaru, hivi hawajui wale waliokufuru, billahi, kumkufuru Allah, anna samawati wal ardha, kwamba mbingu na ardhi, kanata, zilikuwa mutalasikataini, vimekamatana, vimeshikana, la faragha bainahuma, hakuna nafasi baina ya mbingu na ardhi hii iliyopo ambayo tunaiona haikuwepo. Fayanzilu minhu almatar, ili ikapata kushuka mvua. Ilikuwa mbingu hainyeshezi wala ardhi haioteshi kitu, kwa sababu vitu vimekamatana pamoja, hapawezi kunyesheza wala kuotesha kitu. Waja'al fafataknahuma, basi tukaziachanisha, manake fafassalna bainahuma, tukaziachanisha baina ya mbingu na ardhi, kila moja ikatanuka ikakaa pakwe. Waja'alna min alma'i, na tumejalia kutokana na maji nazili yanayoshuka minas samai, kutoka juu, ila al-ardhi, kuja ardhini, kulla shay'in min hayawani, kila kitu tumejalia kwa maji hayo kutokana na wanyama au nabati, basi mimea yote yatokana na maji na yanaishi kupitia maji. Afala ya'tabiruna bidhalika, hivi hawalizingatii hilo? Wayuminuna billahi wahdahu, wakafikia wakati wakamuamini Allah peke yake. Isitoshe, waja'alna fil ardi rawasiya, Pia tukaweka katika ardhi hiyo, tukaweka milima. Milima hii kazi yake nini? Antamida bikum, antamida bihim, ili izuie ardhi isije ikawatikisa tikisa na kuwatikisa tikisa na kuwamilisha, sipatikane mtetemeko wa ardhi, kwa sababu ardhi yote hii tunaambiwa iko kwenye maji, isipokuwa robo moja tu iko kwenye maji, ila robo moja tu. Sasa lingekaa hilo shetu ungetuzamisha hilo. Allah kachomeka milima ili kuifanya ardhi antamida bihim, isije ikawamwaga watu. Vile vile wanasema wataalamu kwamba mlima ina mizizi miwili mpaka na zaidi ya miwili mingine ambayo imekwenda chini sana kuliko ulivyokwenda juu. Mlima uko chini unakuwa umekwenda zaidi kuliko vile ulivyotokeza juu mara mbili kama sio tatu, kuizuia ardhi isiweze kutikisika tikisika ikatumwaga sisi. Waja'alna fil ardi rawasia, tukajalia tukaweka katika ardhi milima, antamida bihim, isije ikaja ikatetemeka ikawamwaga hawa. Waja'alna fiha, tukaweka katika ardhi fijajan, vinjia vile vya kwenye majabali vya kuweza kupita watu wakenda na shughuli zao, subula, na mabarabara makubwa, wakaweza kwenda kutoka nchi hii mpaka nchi nyingine. Kuna fijaja na subula. Hivi vya kwetu mfijaja eh? Si unatoka mpaka Nungwe tu daraja bovu wapi, si ndio? Lakini akajalia fijaja pia na subula, yale mabarabara makubwa, unatoka nchi hii mpaka nchi nyingine, pengine tatu, pengine nne, pengine tano. Kaweka hayo Allah subhanahu wa ta'ala. Lengo nini? La'allahum yahtadun. Wamewekewa hizo njia ili waweze kuongokewa na kufika kule wanakotaka kwenda. La'allahum yahtadun, ili wapate kuongokewa na kujua kule wanakokwenda, kwamba napita njia hii, nataka niende kule, napita hapa, nataka niende huku, nipite huku. Waja'alna fil ardi rawasiya, tumejalia katika ardhi milima, antamida bihim, ili isije kuja kuwamwaga hawa, kuwamwaga binadamu au viumbe. Waja'alna fiha fijajan, na tukaweka katika ardhi vinjia, wasubula, na mibarabara hiyo mikubwa mikubwa. Lengo la'allahum yahtaduna, ili wapate kujua wanakokwenda. Wa khalaqna fil ardi jibalan, tukawaumbia katika ardhi milima, thabitatun, yaliyokuwa yamethibiti, hata la tattaribu, ili isije ikayumba ardhi, biman alaiha, kuwayumbisha na wale walioko juu yake, ikajikiyumba na wale wakayumba. Kama vile unapopanda boti alafu kule baharini sio kukachafuka, ukiona kinayumba na wewe mara kizunguzungu, mara unatapika, isije ikawayumbisha, utapika mwisho kinabiruka. Waja'alna fiha masalika, na tukajalia pia katika ardhi masalika, mapito wasia, yaliyokuwa mapana sana. Lengo la'allahum yahtaduna, ili wapate kujua fi asfari, kwenye safari zao wapi wanakwenda, ila maqasidihim, kujua makusudio yao wanakoelekea. Mtu anapita kwenye njia hiyo, na kila siku zikienda mbele Allah ndio anarahisisha zaidi, tofauti na zamani. Zamani mpaka uwe mtaalamu sana, leo unaweza ukenda hata pahala upajui kabisa, si ndio? Ni barabara imejengwa, ukifika kona unakuta tu, unakuta inakuelekeza sijui Kinuni wapi kwa Mabata, au sio? Hata kama hujai kwenda we unafuata tu barabara, basi utafika. Na ukifika huko ukikuta nyingine utakuta vile vile, sijui airport, sijui bububu, inakuelekeza. Kwa hiyo hii yote ni katika rehema zake Allah subhanahu wa ta'ala ametufanyia sisi ili tupate kufika kwenye makusudio yetu tunayotaka kwenda katika safari. Wa khalaqna fil ardi jibalan, tumeumba katika ardhi milima, thabitatun, milima ambayo imethibiti vizuri, imekwenda na chini sana, Hata lengo la kuumbwa milima hiyo kwenda chini, la tataribu biman alaiha, isije ikayumbayumba na wale walioko juu yake. La tataribu biman alaiha. Wajaalna fiha, tukajalia kwenye ardhi hiyo masalika, au kwenye milima tukajalia masalika, mapito, waturka, na njia zilizokuwa wasia, pana sana. Lengo nini? Laallahum yahtaduna, ili wapate kujua, fi asfarihim, katika safari zao, ila maqasidihim, wajue makusudio yao wanakotaka kwenda, kwamba ni wapi, wafuate njia waende wafike. Wajaalna samaa, na tukazifanya mbingu sakfan mahfudha, mbingu tumezifanya sakfa kama ni dari, mahfudha, ambayo imehifadhiwa, yenye kulindwa, inalindwa na mambo mengi. Wa hifdhan min kulli shaitanin marid, sawa eh? Sema imehifadhiwa, inalindwa na kila shetani aliyekuwa jeuri, wale wanaotaka kwenda kuiba usikivu kule kusikiliza, ambao wamepigwa marufuku, basi mahfudha, hawagusi. Lakini imehifadhiwa na mambo mengi, ukiacha hiyo ni mahfudha, inalindwa na mambo mengi sana. Wajaalna samaa, tumezifanya mbingu kuwa sakfan mahfudha, ni dari iliyohifadhiwa. Wa hum, lakini wao makafiri, an ayatiha, kutokana na alama na dalili zinazoonyesha kule mbinguni uwepo wa Allah, muridhuna, wanazipuuza, hawashughulikii kabisa. Maana wengeziangalia hizo dalili zilizomo, basi wengejua kwamba kuna Allah na yuko pekee, na wengemuabudu peke yake. Wajaalna samaa, tumezifanya mbingu sakfan mahfudha, ni dari yenye kuhifadhiwa. Wa hum, na wao makafiri, an ayatiha, kutokana na dalili zilizoko mbinguni ambao zinaonyesha uweza wa Allah subhanahu wa ta'ala, mu'ridhuna, wanazipuuza, hawaziangalii, hawazishughulikii, hawazitafakari kabisa. Waja'alna samaa, tumezifanya mbingu sakfan, huwa ni dari mahfudha, yenye kuhifadhiwa, inahifadhiwa minasukuti, isidondoke, min ghairi amadi, tena imehifadhiwa isidondoke pasi na nguzo. Hakuna nguzo ambayo inazuia isidondoke, ambayo tarauna, lakini wa mahfudhan, na vile vile imehifadhiwa min istiraki samii, kutokana na kuiba usikivu. Wale majini ambao walikuwa wanakwenda kusikiliza kule, wakienda sasa hivi ni vimondo vinawakuta. Pia imehifadhiwa na hayo. Wal mushrikuna, na pia na makafiri, amma fi sama, kutokana na yale yaliyoko mbinguni, minal ayati, katika dalili mbalimbali, kashamsi, kwa mfano kama jua, walkamari, mwezi. Muridhuna, yote hizo wanazipuuzilia mbali, la ya'tabiruna, hawazingatii. Wengezingatia hizo wengejua kwamba kuna Allah. Waja'alna samaa, tumezifanya mbingu sakfan mahfudha, ni dari iliyohifadhiwa, minasukuti, imehifadhiwa kuto kudondoka, min ghairi amadin, pasi na nguzo ambayo inazuia lakini haidondoki. Wa mahfudhan min istiraki sam'i, na pia imehifadhiwa kutokana na wale wanaoiba kwenda kusikia sikia, kumega habari. Wakini walmushrikuna, makafiri, amma fi samai, kutokana na hayo yote dalili zilizoko mbinguni, min alayati, katika dalili, kashamsi wal qamar, kama vile jua na mwezi. Mu'ridhuna, wanazipuuza, hawaziangalii. La ya'tabiruna, hawazingatii kabisa dalili hizo. Wa huwa alladhi, na yeye Allah ndiye ambaye khalaqa al-laila wan-nahar, ameumba usiku na mchana. Khalaqa al-laila wan-nahar, ameumba usiku na mchana. Jamani, Qur'ani kweli maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, wallahi alazim. Ndio maana akasema ingekuwa lau kana min indi ghairi llah, Qur'ani ingekuwa yatoka kwa asiyekuwa Allah, lawajadu fi ikhtilafan kathira, basi mungekuta mabishano mengi na tofauti nyingi, huku ingesema hivi, huku akasema vingine. Ingekuwa mimi na wewe hapa ungekushachemka hapa. Lakini Allah anasema wa huwa alladhi khalaqa al-laila wan-nahar, Yeye ndio aliyeumba usiku na akaumba na nini? Mchana, kuonyesha kwamba usiku umeumbwa mwanzo kuliko nini? Na hii aya za juu zinathibitisha. Ingesema Allah huwa alladhi khalaqa an-nahara wal-laila, ingekuwa ya maneno si Allah. Yeye ndiyo kaumba mchana alafu akaumba nini? Usiku. Ingekuwa yapingana. Na hii aya iliyoko nyuma tu ingekuwa tayari yapingana. Na ndiyo maana Ibn Abbas radhiallahu anhuma siku moja aliulizwa, kipi ambacho Allah subhanahu wa ta'ala kaumba mwanzo baina ya usiku na mchana? Jawabu lake likawa hivi: hivi wewe hujui Allah anasema kwamba ardhi na sama kana ratka? Sasa kitu kikikamatana hivi, kuna mwara, kuna mwanga, kuna kiza. Mwanifahamu sijui? Ilikuwa ratka. Maana yake nini? Ni kiza ndio kilichokuwepo mwanzo. Baada ya fafataknahuma ndio kukapatikana nini? Mwanga. Hili likikaa chini hivi ni kiza kitupu, wala hatuonani hapa. Mlango utautafuta wa kupita haupo. Kwa hiyo kuonyesha kwamba kumbe usiku uliumbwa mwanzo. Lakini ndio mpaka huku anakuja kusema huwa alladhi khalaqa al-laila. Ingesema huwa alladhi khalaqa an-nahara wal-laila, ingekuwa yapingana maneno yake na ile kanata ratka. Lakini inajisadikisha kwamba kwa sababu ilikuwa ni ratka, basi lazima ina maana kulikuwa kuna nini? Kiza. Ndio mwanzo. Ndio maana nasema khalaqa al-laila, ameumba usiku kwanza, wan-nahara, akaumba na mchana baadaye, washamsa, akaumba na hiyo dalili ya mchana ambayo ni jua, walqamara, akaumba na dalili ya usiku ambao ni mwezi. Kullun, vyote hivyo, fi falaki, viko katika falaki yake, kwenye njia zake, yasbahuna, zinaogelea, zinapita kwenye falaki yake, kwenye njia. Kila kitu kina njia yake jamani. Kila kitu Allah kaumba kuna njia zake, lazima kipite, hakiwezi kupita kinyume na hizo njia. Allah hakuumba ulimwengu taraka husuda, akauacha ovyo kwamba vitu viende vitakavyo vyenyewe. Lazima kavipangia utaratibu. Kila kitu lazima kavipangia utaratibu na njia zake ziende hivi na visiende hivi. Na ndio maana mwanadamu na yeye akapangia utaratibu, aende hivi, asiende hivi, afanye hivi, asifanye hivi. Kila kitu kina falaki yasbahun. Jua kuna falaki yake, manake kuna njia zake ambazo zinatakiwa zipite, na kila siku zapita hapo. Lau lingegeuza likapita kwingine, ingekuwa shida duniani. Mwezi lazima upite katika vituo vyake ulivyowekewa, hauwezi kupita vyengine zaidi ya vile. Na siku kama ingetokea ukafanya kupita vyengine, ni shida, huku sie tungekufilia mbali. Kila kitu kina utaratibu wake. Hata meli sio kwamba tena we kapteni ukikia bahari usema tu si bahari ni maji tu ukaelekeza tu ukapita tu. Hapana, tabirua watu. Kuna njia zake lazima ipite, sio yapita tu popote. Kwa hiyo kullun fi falakin yasbahun, kila kimoja katika njia zake zinaogelea, manake zinatembea kupita kwenye njia zake zilizowekewa. Mwanadamu tu hataki kupita, ajipitisha atakako mwenyewe. Wa huwa alladhi khalaqa al-laila wan-nahara, yeye Allah ndiye ambaye ameumba usiku na mchana, washamsa akaumba na jua, wal-qamara na mwezi, kullun, kila kimoja katika hivyo, fi falakin, viko katika njia zao, yasbahuna, vinaogelea na kupita. Yote hayo tutakuwa tutafakari jamani, eh? Ndio Allah anatutajia uweza wake ili tutafakari kwa kupitia hayo tuweze kujua uweza wa Allah subhanahu wa ta'ala. Tuangalie jua, tuangalie mwezi, tuangalie uumbwaji wa usiku. Usiku una nini, mchana una nini, jua lina nini, mwezi una nini, sayari zina nini. Tutajua uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kullun fi falaki yasbahun. Wallahu wahdahu, Allah pekee, huwa alladhi khalaqa al-laila liraha, yeye ndiye ambaye kaumba usiku. Usiku tumeumbiwa kwa ajili liraha, kwa ajili ya mapumziko. Ni panadoli hii, sijui ndio viviani, sijui tuko pamoja eh? Katuumbia usiku liraha, viviani, panadoli ya kumpa mtu nini raha, mapumziko, kutoa machofu. Na ndiyo maana wewe sasa hivi inawezekana hapa darasani wasinzia tu, ushachoka mahangaiko ya mchana mkubwa, lakini ukenda ukilala kwenye usiku huu, ukiamka asubuhi, machofu yote kama vile umekula Vivian mzima, unajipindapinda tu kidogo hivi, yani umerudi kama kwamba hukufanya kazi jana. Tena ukenda ukijitia ule uhai ambao tumeumbwa nao, maji, kullu shay'in hayy, shekhe, unakuwa tena makini zaidi. Ingekuwa hakuna usiku, manake tusingeweza kuishi jamani, maana michofu ingekuwa ya jana, ya juzi na ya juzi, ya baada ya juzi, ya mwaka, yote ingekuwa yamekamatana pamoja, usingeweza kufanya kazi. Lakini Allah katuletea usiku kwamba machofu ya leo yote uliochoka yataondoka kwa usiku huu. Kesho uenda tafuta mengine, kifika usiku yanaondoka hivyo hivyo, kukicha uenda tafuta mengine. Kila siku watafuta mapya, yale yanaondoka, kwa sababu usiku umeletwa liraha. Na ndio maana akasema kwenye nyingine, wajana laila sakana. Allah sema tumeufanya usiku sakana, ni utulivu kweli, unatulia bwana, tulia. Khalaqa, anasema wa huwa alladhi khalaqa al-laila wan-nahara, yeye wallahu wahdahu huwa alladhi khalaqa al-laila, Allah pekee ndiye aliyeumba usiku liraha, kwa ajili ya mapumziko. Wa khalaqa an-nahara, na ameumba mchana likasbi maashi, kwa ajili ya kwenda kutafuta maisha. Huo ni kuchoka tu. Wa khalaqa shamsa, na akaliumba jua alamatan ala nahari, kuwa ndio alama ya mchana, kwamba likichomoza mchana umekuanza, likizama maana yake mchana umeisha. Wal qamara, akaufanya mwezi alamatan ala llaili, ni alama ya usiku. Wa kullu, kila kimoja, minashamsi wal qamar, kuanzia jua na mwezi, yajri fi midarihi, inapita kwenye mzunguruko wake, alkhasum bihi, ambao ni mahsusi uliohusishwa kwamba lazima upite pale. La yanharifu anhu, havigeuzi kugeuza njia hiyo, wala yamilu, wala havimili kutoka nje ya njia zao. Wallahu wahdahu, Allah pekee, huwa alladhi khalaqa al-laila, yeye ndiye ameumba usiku liraha, kwa ajili ya mapumziko. Wa khalaqa an-nahara, na akaumba mchana likasbi al-maashi, kwa ajili ya kutafutia maisha. Wa khalaqa ash-shamsa alama, na akaliumba jua kama kuweka ni alama ala nahari ya mchana. Wal qamara alama, na mwezi ni alama ala al-laili, inayoonyesha usiku. Kullu min ash-shamsi wal qamari, kila kimoja jua na mwezi, yajri, vinatembea. Wataalamu walisema dunia ndio inayotembea au jua linatembea? Na dunia inalizunguruka jua au vipi? Jua limekaa tu au sio? Mbona mwanung'unika tu amseme? Dunia inazunguruka jua eh? Kwa jua limekaa tu au sio? Allah anasema wa shamsi tajri, jua linafanyaje? Linatembea, linatembea jua. Kwa hiyo kullun, vyote hivyo, minashamsi, kuanzia jua, walqamar, na mwezi, yajri, vyote vinatembea, fi midarihi, kwenye mzunguruko wake ambao khasum bihi, ambao umewekwa mahsusi kwa ajili yao. La yanharifu, hauendi kinyume, anhu, na mwenendo huo, wala yamilu, wala haumili ukatoka kwenye ule mwenendo uliowekewa. Wama ja'alna libasharin min qablika al-khulda, wama ja'alna, hatujawahi kufanya, libashari, kwa mwanadamu yoyote au kiumbe chochote, min qablika, katika waliopita kabla yako, al-khulda, hakuna mwanadamu au kiumbe anaishi milele, hatujawahi kufanya hicho kitu. Madhal ni kiumbe, basi hakuna umilele, hajaumba maumbile hayo ya milele.
Kila kilichoumbwa basi hakuna khulda kwake, hata hizo mbingu, hata ardhi, kwa sababu imeumbwa, iko siku nazo zitaondoka. Kinachobakia ni kile ambacho si kiumbe, hakijaumbwa, ambaye ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Allah anachokusudia hapa kutuambia ni kwamba, au kumwambia mtume wake sallallahu alaihi wasallam kwamba watu wanampiga vita sana kwa kuleta hii imani ya kwamba Allah mmoja, waabudie Mungu mmoja, waungu wao hawafai, anawatukana. Kwa mujibu wa wao wenyewe wanaona wanatukaniwa waungu wao. Basi wanakasirika watu unapowatajia mambo yao, wanachukia, wanakufanyia vitimbi mpaka wanataka kuondoa maisha yako. Na haya si mageni. Walitaka kuondoa maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam mara zamani sana tu, walitaka kuondoa maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Masahaba waliondolewa maisha yao wengi tu ambao walifariki, waliuawa, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam naye pia alitakiwa kuuawa, si kwa sababu anachukua wake za watu, anaiba mali za watu, la, ni kwa sababu tu ya imani yake ya kumwabudu Mungu mmoja na kusema kwamba hawa maungu wenu hawafai, jamani, mnachokifanya sicho. Hili ndio shida. Kwa hiyo mpaka wanakaa kikao katika Dari Nadwa, nini wafanye? Wanakuja na maamuzi kwamba huyu tumuondoshe tu ulimwenguni, basi tumuondoshe ulimwenguni. Nafikiri ni kisa maarufu sana kwa kila Muislamu analijua hilo. Ikabidi Allah Subhanahu wa Ta'ala amwambie mtume wake, leo watu wamepanga kukuua, kwa hiyo inabidi leo ufanye ukimbizi. Mimi sisemi kuhajiri, mimi nasema ukimbizi. Mtume alikuwa mkimbizi. Wewe sema alikuwa muhajiri, kahajiri. Mimi nasema mkimbizi. Kwa leo hawaelewi lugha ya kuhajiri, ni kukimbia. Wakapanga njama nini wafanye. Ibilisi maluuni laanatullah alayhi akawasaidia hiyo mbinu kwenye kikao chao kwamba wamtafute kila kabila atolewe kijana, wakapewe mapanga, wazunguruke nyumba ya Mtume sallama usiku, akitoka wote wamvamie kwa pamoja. Walikuwa wanaogopea sije akaanza mmoja alafu mwingine kapiga, akaja akaonekana kwamba mimi nilipopiga alikuwa hajafa bana fulani, watu wakaja wakamgeuka, wote wamvamie kwa pamoja. Kisa nini mpaka atakiwa kuuawa? Ni kwa sababu tu ya kutangaza wama nakamu illa an yu'minu billahi al-aziz al-hamid. Tuko pamoja eh? Kwa hiyo mazingira haya Allah subhanahu wa ta'ala anamzungumzia mtume wake, lakini ibra biumumi lafzi la bikhususi sababi. Mazingatio yapatikanayo ni kwa kuenea ibra, si kwa kuhusisha sababu kwamba aambiwa mtume. Na wewe na mimi vile vile kwamba utakapokuwa nawe watangaza hii itikadi ambayo alikuwa akiitangaza Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wewe yatakufika hayo. Utakuwa wewe ni dhiki kwa watu, utakuwa kizingiti kwa watu, hawatakuacha, watakufanyia kila mbinu ya kukuondoa. Ikiwa wataweza kukuondoa, kukuziba mdomo usiseme, watakuziba. Kwanza wanaanza huko kukuziba mdomo, na yeye Mtume sallama walianza huko, walimuita kuna siku kabla hawajapanga mauaji, walimuita kuna siku wakamwambia, sikiliza bwana mkubwa, kwenye kikao chao huko, hii shida yote isiwe si wetu, tunakupenda, ni kijana wetu bwana. Ikiwa hili limekupelekea wewe kutangaza haya, ni kwa sababu tu umasikini umekukamata, una njaa sana, ukaona huna njia ya kupata pesa wala ujitie utume, ili watu wakishakuwa tena chini yako wanakufata wewe, wataleta zaka zao, utakuwa tajiri. Kama ni hiyo, achana na hili jambo, si tutakuta pesa unazotaka, utakuwa ndo tajiri wetu hapa Maka. Kama mimi naye wasemaje? Ustadhi, shekhe, nasemaje hapo? Akawasikiliza tu. Ikiwa bana tatizo lako kwamba hutaki pesa ila watafuta ukubwa, cheo, basi tutakupa wewe, utakuwa ndio kiongozi wetu, tutakuchagua wewe ndio rais wetu.
Lakini ikiwa baba ulikuwa watafuta demu, umeona humpati huyo demu mpaka ujitie utume, maana kuna demu shekhe akisikia shekhe ndo ajipeleka wenyewe, ataka kuolewa na mtume, au sio? Basi we tuambie tu demu gani wataka, kwa pesa zetu sisi tutakutafutia. Au ikiwa ni maradhi wewe ulionayo, ulikumbwa na jini kule kwenye gharu Hira, ndio ya kusumbua jini hilo, huwezi kujitibia, tutakutibia kwa hospitali yoyote, kupeleka hata kukusafirisha. Lakini haya mambo achana nayo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambia, lau wada'u shamsa ala yamini, jua liwekwe huku kuliani, wal qamar ala shimali, na mwezi uwekwe huku, manake hapo nateketea. Ala an atruka hadha al-amra, kwamba niache hili jambo mimi siache hata uhlika dunahu, mpaka nife. Kasema kumbe jeuri, basi tutakufa wewe, sio nataka kufa. Kwa wakapanga mbinu mbalimbali za kuondoa maisha yake. Ndio Allah anamwambia, kwani shekhe wewe ukifa, Ma ja'alna, sisi hatujajalia, alibashari, kwa kiumbe yoyote, min qablika, kabla yako, alkhulda, kuishi milele hapa. Kila mtu hapa aondoka tu, kuna shida gani? Siacha kuondoe. Hakuna kiumbe kitaishi hapa milele. Kwa hiyo wewe ukiwa una dhana ya kumuondoa mwenzako, hakuna atakayeishi milele hapa, na wewe pia utakuja huko huko anakokwenda yeye, wala sio shida. Cha msingi vijana wanasema na sekondari ni kuangalia tu, je, umeondoka katika muondoko upi? Umeondoka muondoko ambao Allah subhanahu wa ta'ala auridhia, au umeondoka muondoko ambao Allah hauridhii? Hapo ndio kwenye shida. Wama ja'alna libashari, hatujajalia kwa kiumbe yoyote, min qablika, kabla yako, alkhulda, kuishi milele. Hakuna, weshaondoka wengi tu. Afa imitta, haya we, kwani ukifa, fahumul khaliduna, wao watabakia milele hapa? Wakuue wewe, wao watabakia? Hakuna abakia. Pengine mtu wakuua leo, yeye akufata kesho. Kwa hiyo kama kuna mtu ajifanya jabari, yeye aweza kuondosha, basi mwache kuondoshe. Kule katika Suratul Mulk Allah anasema ara'aytu in qul ara'aytum in ahlakani Allahu wa man ma'iya au rahimana faman yujiru al-kafirina min adhabin alim. Nyinyi mnaniapiza, mnaniombea madua mbalimbali, mnaniapiza, mnanitakia kufa. Hebu waambie, mwaonaje in ahlakani Allah, Allah akiniangamiza kama mnavyotaka nyewe wenyewe, wa man ma'iya, na wale walioko na mimi, wale wafuasi wote, akatuangamiza, au rahimana, au akaturehemu kwa kutuondoa kwa usalama tu. Tukishaondoka sisi, swali, faman yajiru alkafirina min adhabin alim, nani atawaokoa hawa makafiri na adhabu? Kwa sababu itakuwa hakuna tena wa kuwalingania watu, kuwatoa huko waliko kwenye upotovu, kuwapeleka kwenye nini? Kwenye mwanga. Manake watakaobakia itakuwa ni motoni. Nani atawaokoa sasa? Itakuwa hakuna. Wama ja'alna libasharin, hatujajalia kiumbe yoyote, min qablika, katika waliopita kabla yako, weshapita wengi. Alkhulda, hakuna kiumbe anakaa milele. Afa imitta, ikiwa wewe ndiyo utakufa, fahumul khaliduna, wao watabakia milele. Kwani safari ni hiyo hiyo. Wama ja'alna li ahadin, hatujajalia kwa yoyote, min albashari, katika kiumbe, kablaka, waliopita kabla yako, ayuha rasulu, wewe mtume, albaqaa, hatujajalia kubakia, fi hadhihi alhayati, kwenye maisha haya hakuna kubakia hapa. Afa in inqadha ajaluka, je ukiisha muda wako, fi hadhihi alhayati, katika maisha haya, wa mutta, na ukafa, fahaulai baquna, hawa watabakia baadaka, baada wewe. Kalla, sivyo, sio kweli, hakuna kubakia, nao wanakuja tu. Wama ja'alna li ahadin, Hatujajalia kwa yoyote min albashari, kwa kiumbe kabla waliopita kabla yako ayuha rasulu, mtume, albaqaa, hatujajalia kubakia fi hadhihi alhayati, katika maisha haya hakuna kubakia hapa, ni pa kuondoka tu, we wapita tu. Fa in inqadha ajaluka, ikiwa utaisha muda wako wa kuishi fi hadhihi alhayati, katika maisha haya, wa muta, na ukafa, fa haulai bakuna baadaka, hawa watabakia wewe ukisha kuondoka? Kalla, sio kweli, sivyo, hawabakii. Kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja tu mauti. Madhal ni nafsi, basi itaonja mauti. Kwa hiyo wache wakufanyia watakufanyia, lakini kila nafsi itaonja mauti. Wanabulukum bisharri, tumekutahinini tu kwa kuwekeeni mambo ya shari, wal khairi, na khairi. Ndio kama mambo ya shari, kuua, kumpiga mwenzio, kumdhulumu, kufanya madhambi, tupo Katujaribu kwa kutuwekea haya, kutuangalia wapi utakwenda. Utakwenda kwenye shari, halafu siku yako unaondoka ukiwa ni mtu wa shari, au utakwenda kwenye kheri ukijua kwamba siku unaondoka utakwenda kwenye kheri. Wanabulukum bikhairi bishari wal khair, tunakujaribuni kwa kukutahinini, kwa kukuwekeeni mambo ya shari na kheri, fitna. Huu ni mtihani tu kwenu basi, kwamba wapi utakwenda. Lakini wa ilaina turjauna, kwetu sisi peke yake ndio mtarejeshwa. Wa ilaina turjauna, kwetu sisi ndio mtarejeshwa peke yake, hakuna kwingine. Kullu nafsin dhaikatul mauti, kila nafsi itaonja tukufa. Wanabulukum bilshari, tunakujaribuni kwa kukuwekeeni mambo ya shari, wal khairi, na mambo ya khairi, fitnatan, kama ni mtihani kwenu. Lakini wa ilaina turjauna, kwetu sisi peke yake ndio mtarudi. Kullu nafsin mu'mina, kila nafsi ikiwa ni muumini au kafira, awe kafiri, dhaikatul mauti, ataonja tu mauti, fi dunia, duniani. Na Allah akasema dhaika, kuonja, katumia neno kuonja. Manake kuonja ni kwamba unaonja ili ujue ladha, ndio kuonja. Basi kila mmoja ataonja ajue ladha ya mauti, na mauti ladha yake ni chungu tu. Hata uwe shekhe kiasi gani, ni uchungu tu, tusidanganyane hapa. Sema tu ukiwa muumini vizuri, basi kidogo kuna uwafadhali afadhali, lakini ni uchungu tu. Hakuna utamu kwenye mauti. Ukitaka kuthibitisha hilo, rudi pale Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofikwa na mauti. Hivi kuna mtu mwema kuliko yeye? Kisha samehewa dhambi, si ndio? Takaddama wa ma taakhar, zishatangulia na zilizopita zijazo, kushasamehewa. Alipokufa vipi? Alikuwa tunaambiwa ameagizia maji ya baridi, kila wakati anajimwagia kwenye paji lake la uso, huku akisema akisikitika, subhanallah, inna lilmauti la sakarat. Allah ametakasika jamani, mauti yanauma. Halafu amuomba Allah, Allahumma hawwin alayya sakarat almaut, Allah nipunguzie maumivu. Hii una dhambi vo, ushasamehewa zote, wasema mpunguzie. Amina wewe wajua mwenyewe mafurushi unaobeba, watoto wa watu wari watekenya tekenya nayo, utapeli, ushatapeli tapeli sana, tupo sema uongo, ushasema sana, unasengenya, yani una mambo kibao unafanya. Sasa ikiwa yule aliyekuwa hana dhambi kasamehewa zote zilizopita zijazo, anamwambia Allah nipunguzie, sijui mimi itakuwaje? Ni shida. Kwa wanabluukum bisharri wal khairi fitna, tumekuwekeeni haya mambo ya shari ya maasi yapo, na Allah anakupa nguvu tena. Allah shekhe huwapa nguvu watu kwenye maasi. Yawezekana kule kwenye taa basi usipate nguvu, ni fitna kwa sababu we unaweza ukajiuliza, watu wa muasi ingekuwa mia sasa ingeni asi na maguvu kama yale unayo Allah, wengine asi kwanza mzinifu asingepatikana. Mtu tena ile anataka kwenda kufanya zinaa tu, sio ndio? Unazima transformer, si mshanifahamu?
Ungepatikana hizo zinaa? Haweza wala, lakini ndio anapeleka umeme, voltage zinazidi zaidi ya zihitajikazo. Anaweza akenda akafanya na wanawake 5, 6, 10 kwa siku moja. Yaani anawasha umeme Allah ambao voltage zinaongezeka zaidi. Yule aliye na wahalali yeye akisikia bana kuna unga wa mbao hapa una pushi kidogo, yeye ataka kubusti kidogo ili aongeze nguvu kwa sababu hazipo uzuri. Asingemwasi mtu. Lakini hii yote kayaeka haya na bulukum bisharri wal khairi fitna. Bas. Je, utaweza kujizuia au ndio utajiachia? Wa ilaina turjaun. Wama khalaqna kullu nafsin mu'mina, kila nafsi awe muumini au kafir au kafiri, dhaikatul mauti, ataonja mauti fi dunia, duniani hapa. Wanakhtabirukum, na tunakujaribuni, tunakutahinini, ayuha nnasu, wenye watu, fil hayati dunia, kwenye maisha haya ya dunia, bitakalifi, kwa taklifa mbalimbali, wanaimi, na neema, wanakami, na nakama. Thumma baada mautikum ilaina, kisha baada ya kufa kwenu ni kwetu sisi mnakuja. La ila ghairina, si kwa mwingine asiyokuwa sisi. Turjauna, mtarudi. Fanujazikum, tutakuja kukulipeni ala amalikum, kwa ule mtihani wenu mlioufanya matendo yenu. Min fawaidi alayati, miongoni mwa faida za aya hizi, kwanza kabisa tanzihullah anil walad. Aya zimekuja kumsafisha Allah kutokana na mtoto, kwamba Allah hana mtoto. Aliposema wakalu takhadha arrahmani walada, akasema subhana, Allah katakasika na hilo, hana hicho kitu. Kwa hiyo imekuja kutakasa tanzihi la, kumtakasa Allah anil walad, kutokana na mtoto, kwamba hana mtoto. Lakini pili, manzilatul malaika, aya zinaonyesha nafasi ya malaika inda Allah, mbele ya Allah, annahum ibadu, kwamba wao ni waja, nafasi yao ni waja tu. Khalaqahum, Allah kawaumba, litaati, kwa ajili ya kumtii, na wanafanya hiyo kazi. La yusifuna bidhukura, malaika hawasifiwi kwa sifa ya wanaume wala alunutha, wala uke, kwamba malaika hawana ujinsia, kwamba kuna wanaume au kuna wanawake, hawana hicho kitu. Hawasifiwi kwa sifa ya uume wala uke. Wala usije ukadanganyika, mbona wanaitwa almalaikatu, kuna tee ya kike? Tupo kwa maana ni wanawake. Katika mambo hizi alama za kike ziko aina tano jamani, eh? Kuna muannathi lafdha wa maana. Inawezekana ikaja neno ni muannathi kilafdhi na kimaana. Ukisema Aisha tu, lafdhi ni ya kike na maana pia Aisha ni mwanamke. Lakini kuna mengine ni muannathi maana la lafdha. Kuna maneno ni muannathi kimaana sio lafdhi. Mariamu halina te ya kike. Kwa hiyo lafdhi ni mwanamme, lakini kimaana kuna Mariamu wa kiume. Kuna eh? Basi vile vile kuna muannathun lafdha la maana. Kuna neno ni muannathi kilafdhi, la tamkwa kimuannath, lakini kimaana sio muannath. Ndio akina hili almalaika. Sawa. Kwa hiyo hawana sifa ya uke wala uume. Manzilatul malaika, nafasi ya malaika inda Allahi, mbele ya Allah, annahum ibadu, nafasi yao ni kwamba ni waja, sio watoto. Khalaqahum litaatihi, Allah kawaumba kwa ajili ya kumtii. La yusifuna bidhukura wala alunutha, hawasifiwi kwa sifa ya wanaume wala uke, bal ibadu mukramun, bali ni waja wa Allah waliotukuzwa. Basi tatu, khuliqati samawati wal ardi, zimeumbwa mbingu na ardhi, ufka sunnati tadarruji, kwa mujibu wa utaratibu ule wa kidogo kidogo, tadarruji, kidogo kidogo. Allah alikuwa anaweza kuumba lote vuvu, lakini akaumba kidogo kidogo. Hii yote kutuonyesha kwamba watu watakiwa kwenye mambo yao wasipende kufanya kwa pupa, wafanye kidogo kidogo, hatua baada ya hatua. Ndio kaumba kwanza usiku, alafu akaja akaumba nini mchana, Kwanza hajaumba kitu, akaumba akatengeneza tu kitu kama kitone fulani, kitonge fulani kidogo tu, sawa, singularity mnaita wenyewe, kitu ambacho kila kitu kiko mle tupo Baadaye tena akatenganisha mbingu ikakaa pake, ardhi pake, nyota zikakaa pake, sijui zile gala mnaita pake, sijui kila kitu kikakaa pahala pake, lakini kwa tadaruji kabisa, kidogo kidogo. Fakadi khulikata, zimeumbwa mbingu na ardhi, multazikataini, zikiwa zimekamatana. Thumma fusila bainahuma, kisha zikatenganishwa baina ya hapo. Mwisho kabisa, alibtilau kama yakunu bisharri yakunu bilkhairi, mtihani kujaribiwa kama ambavyo watu hujaribiwa kwa shari, lakini vile vile yakunu bilkhairi, vile vile saa nyingine mtihani kwenye kheri pia, natahiniwa kwenye kheri. Kuna watu wanapata madhambi kwenye kheri. Ile kheri pengine umpata mali wewe ni kheri sawa, basi humo humo pia ni mtihani. Usione kwamba kheri, mtihani ni kwenye mambo ya shari tu, hata kwenye kheri ni mtihani. Ndio yale maneno ya Sheikh marehemu Sheikh Rashid, Allah mrehemu, sema kila kitu mtihani. Ukipata mali mtihani, ukikosa mali mtihani, ukipata watoto mtihani, ukikosa watoto mtihani, kila kitu mtihani ndugu yangu, anasema. Kwa hiyo kama ambavyo mtihani upo kwenye vya shari, vile vile kwenye vya kheri basi pia kuna mtihani. Wallahu a'lam. Inshallah tuwekeni hapo, kama kuna swali tuulize. Naam.
Hii aya hii inaonyesha Nabii Musa kafa.
Naam.
Nabii Isa
Inaonyesha Nabii Isa kafa. Hii
haikueleza
haijasema hiyo. Haijasema hiyo kwamba Nabii Isa kafa.
kwa sababu ndio.
Inasema Nabii Isa atakufa. Sawa eh? Sio kafa. Nabii Isa atafanyaje? Atakufa, na kila iliyokuwa nafsi itakufa. Yeye hajafa. Sisi tumesoma huko nyuma. Nasema hajafa bado. Wanasema wamemsulubu, wamemuua. Sasa ma katalu wa salabu. Walakin rafa'ahu Allah. Lakini hatusemi naye hatofanyeje? Madha nafsi atakufa. Tuko pamoja eh? Kila nafsi. Ndio maana hata malaika pia wanakufa na wao, lazima wafe. Alafu watafufuliwa upya. Tuko pamoja eh? Likija lile fyagio lile la kufyagia viumbe, lile parapanda lile, mpaka malaika linaondoa lile. Wanabakia, inasemekana malaika hao wanne, kuna riwaya sema watano. Nabakia Jibril salam, Mikail, Israfil, Malakul Maut, wanasema na hamalatul arsh. Kuna riwaya ni wanne tu, Jibril, Mikail, Israfil na Malakul Maut peke yake, wanabakia hao. Sio kwamba nao hawafi. Allah kawaacha tu mara moja, kwa sababu huyu jamaa si yeye ndo mpulizaji, aje apulize, abakia ati. Wakishabakia hao, Allah anamwambia Malakul Maut, haya niletee roho ya Jibril. Anakwenda kuchukua roho ya malaika mwenzake. Kitoka hapo anaambia haya, ikbidh ruha Mikail Israfil, niletee mbili pamoja, Mikail na Israfil nitakao niletee hapa. Anapeleka, kabakia yeye, au sio? Akirudi yeye anaambiwa haya, bado kuna moja haijaja. Anamtahini na yeye, hebu angalia wapi umesahau, iko moja hujaniletea. Atatembea mashariki na magharibi kutafuta kuna nani kabakia. Anapata jawabu kwamba ni yeye. Akija anakuwa mnyonge mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, anambia Rabbi, kadibakia abduka dhaifu, aliyebakia mja wako mmoja dhalili sana, wa huwa malakul maut. Malakul maut niko mbele yako bakia. Akaambia alam tasma qauli, wewe hujasikia mimi kauli yangu nimesema kullu nafsin dhaikatul maut, kwamba kila nafsi itakufa.
Yeye asema vile, pengine akidhania kwamba yeye atasalimika, Sababu yeye ndio mtoa roho, anaona pengine atasalimika, anambia mut ya malakal, bwana wewe kufa. Tena na yeye anampelekea ile dhaika ile, aonje na yeye. Na ladha ataipata. Akimja anakuja juu kidogo, akija juu kidogo anasema lau kuntu a'lam anna al-mauta mariru hakadha lam akbidhu arwaha ahadi min khalqika, ningejua kumbe mauti ya umma hivi, ai kazi ningekuomba samahani ya Rabbi, nisingekubali kutoa roho ya kiumbe wako yote, ningekuomba samahani, nisamehe ya Rabbi, nipe kazi nyingine. Kumbe ni hivi, ndio hivyo, uone raha tu kumtoa mwenzako, lakini siku ya kutolewa wewe na wewe kikufika unaona hiyo shughuli. Kwa hiyo shekhe, hakuna kitabaki. Nabii Isa sio kwamba haionyeshi kwamba Nabii Isa hajafa, kafa, hajafa. Nini? Kwamba kafa. Aya hii haisemi kwamba kafa, ila atakufa, ndio inavyosema kila kiumbe kitakufa. Sasa hivi hajafa, si atarudi? Tupo shekhe, atarudi duniani, si ndio? Hapo akirudi sasa na yeye, alafu atakufa. Wallahu a'lam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Allahumma fahimna ma lam nafham wa 'allimna ma lam na'lam. Subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillah.